Tourism Cabinet Secretary Penina Malonza has assured hoteliers in Watamu, whose hotels were destroyed by fire 2 days ago, that the government will come to their aid. Speaking after visiting Watamu to inspect the damages, the CS said the government will help in the reconstruction of the three hotels. She said that hotels are key components of economic development and hence the need to support investors. Following the fire incident on Thursday, about 500 hotel workers were rendered jobless. The affected beach hotels include Barracuda Inn, Mbuyu Lodge and Amani Resort, among others. Malonza further hit out at beach boys, accusing them of harassing visitors besides stealing during the fire incident.
The wind, unfortunately, was blowing very strong in this direction, and we didn't get any chance to fight the fire. And we did at our level best with the two pumps, but unfortunately the fire was stronger and faster than us.
Lakini upande wa serikali tutashirikiana nao tuone vile tunaweza kuwasaidia, kama vile nilivyokuwa nimesema. Lakini wakati nimekuja nikiwa kwa ile hoteli ya Abuyu, nilifikiri ni hoteli peke yake imechomeka, lakini nikapata pia kuna vibanda za wamama walikuwa wanauza pale nje wameweza kuchomekewa. Hao wamama hawako kwa hizi association za hoteliers, hawajajiregister pale, na ninajua pia hawana insurance kwa sababu ni kazi ya uhustler ambao wanafanya ili waweze kusaidia familia yao. Kwa hivyo kwa leo, wakati tunashirikiana na hao managers na wenye hizi hoteli kubwa, pia tutashughulikia wale wamama wako pale.